Nurses strike now hitting day three. Let's turn our attention now to politics. After making a tour of Kisii on Tuesday, President Uhuru Kenyatta is today taking his vote hunting mission to Nyamira County, where he is currently speaking before he heads to Kakamega. Let's cross over there live and listen in.
Wenzetu, tuhubiri amani, tujue ya kwamba bado tutakuwa na taifa laitwa Kenya baada ya uchaguzi. Na mimi nawaomba hata wapinzani wangu na hata wale ambao wananiunga mimi mkono, mimi sitaki siasa za matusi, kwa sababu matusi na siasa ya kugawanya Wakenya, siasa ya ukabila, lugha yake mwishowe ni kitu kimoja tu, na hiyo ni mchafuko na vurugu na vita kati yetu kama Wakenya. Na hata mimi naambia wapinzani wetu, jameni, nikiwaambia mwache matusi, siwaambii mwache matusi kwa sababu mimi mwenyewe najali. Nawaambia mwache matusi kwa sababu huo ulimi ambao unatupa ndio kesho yake utakuja kuleta uhasama kati ya Wakenya. Sijui kama tunaelewana wenzangu, sijui kama tunaelewana. Tuuze sisi zote sera zetu. Wananchi ni werevu wa kutosha, wako na akili ya kutosha kuangalia sera za kila mmoja wetu na wajue watapiga kura yao wapi. Au ni namna gani wenzangu? Au mwataka tu mletewe matusi ati ndio mjue nani mzuri nani mwema? Matusi ndio itawasaidia kuamua? Uongo ndio itawasaidia kuamua? Si sera ndio mnataka kusikia ile ambayo itabadilisha maisha yako? Si hiyo ndio itakusaidia kuamua ni nani wataka? Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na mimi naomba Wakenya, imefika wakati tubadilishe siasa zetu za kitaifa. Isiwe siasa ati wananchi mwapigia makofi yule ambaye anajua kutusi mwenzake zaidi. Mtu akija na matusi mwambieni nenda na matusi yako. Sisi tuletee yale utatufanyia. Hiyo ndio tunataka. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Si ni hivyo wenzangu? Ndio uweze kuamua kati ya huyu na yule, mimi nataka huyu. Upige kura, uende nyumbani, ungojee matokeo. Au ni namna gani? Lakini tumekubaliana. Kwa hivyo mimi niko hapa leo nikiwaomba nyinyi wenzetu wa Ekerenyo North Mugirango kura yenu. Na mimi nawaomba kura yenu kwa heshima, nikiwaambia ya kwamba sisi tuwaomba kura yenu ndio pamoja na nyinyi tuweze tuunde serikali baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8. Na sisi tunataka kuunda serikali awamu ya pili ya Jubilee ndio tuweze kuendelea na kazi yetu ya kuunganisha Wakenya kwa huduma ya stima. Leo hii, na nimesema pale ambapo tuliongea kwanza ya kwamba katika Nyamira tumeongeza zaidi ya mara mbili Wakenya ambao wameunganishwa kwa huduma ya stima hapa hapa Nyamira. Mimi nawaomba kura yenu ndio niweze kuwekea wale ambao wamebakia stima katika nyumba zao. Mimi nawaomba kura yenu ndio tuweze, tukiwa na mwenzenu hapa ambaye anaitwa Matiang'i, ambaye tulianza kazi ya kubadilisha elimu katika taifa letu la Kenya. Tukaongeza pesa ya capitation mwaka wa kwanza by 40%. Mwaka wa pili tukasema ya kwamba watoto wetu ambao wanafanya mitihani hawata tena itishwa pesa za kufanya hiyo mitihani, serikali itasimamia. Mwaka huu tumeweka katika bajeti yetu ya kitaifa shilingi bilioni 5 Ndio tupanue shule zetu za upili katika taifa letu la Kenya, na nawauliza kura yenu ndio mwaka ujao Januari tuweze kuhakikisha vile sasa tuko na elimu ya bure kutoka standard 1 mpaka standard 8. Mimi serikali yangu nataka iwaletee elimu ya bure kutoka form 1 mpaka form 4. Na wenzetu yale nasema najua tuwaweza kutenda, kwa sababu tayari tumeweza kufanya yale nimewaambia tumefanya, au ni namna gani? Tukawaambia ya kwamba tutawaletea exams ambazo hazitakuwa na ukora. Tulifanya, hatukufanya? Si tulifanya? Na mimi naamini mkitupatia kura yenu tutawaletea hiyo elimu ya bure Januari ikifika. Wenzetu sisi tunawauliza mtupatie kura yenu kwa sababu ya ile pesa ambaye tumeongeza ya wazee wetu ambaye tumeona imesaidia kubadilisha maisha na kuleta heshima katika maisha uzeeni. Tunaelewana? Jana nilitembea ndani ya nyumba ya mzee mmoja kule Kisii ambaye alisema kama sio hii pesa yeye angekuwa ameaga zamani. Hiyo pesa imemsaidia nguo, imemsaidia chakula anakula, imemsaidia kuwa na ng'ombe ambaye inampatia maziwa na anaishi sasa maisha ya heshima na uzee wake. Sisi tumeamua vile mheshimiwa amesema hapa ya kwamba kwa sababu
Right, President Uhuru Kenyatta on the second day of the Gusiiland tour. He is in Nyamira County, where he's just issued a check worth 450 million shillings for the 9,000 integrated internally displaced people. Remember, he did the same thing yesterday in Kisii County, where he issued a check worth 350 million shillings. As he continues with his vote hunting mission, later on, he will go to Kakamega, where he'll join his deputy, William Ruto, at a rally in a number of areas. So we continue to keep an eye on that. But let's now take a short break here on K.